Bwana, ni jioni nzuri tena ambayo tunaenda kupokea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakualika ndugu yangu, sogeza mawazo yako mahali hapa ili ukutane na mbaraka wa Mungu katika kilindi cha moyo wako. Haleluya. Asante Yesu Kristo. Basi tuende kupiga makofi na vigelegele kwa sauti kubwa sana, na mtumishi wetu mchungaji wa parishi atakuwa akipita huku mbele kwa ajili ya yote ambayo yapo mbele yetu. Haleluya! Asante Yesu. Haleluya! Haleluya! Amen. Karibu mchungaji na Mungu akubariki.
Kama umebarikiwa sema amen. Kama umebarikiwa sema amen. Kama umebarikiwa sema amina. Haleluya! Haleluya. Pastor, karibu kwa ajili ya kundi hili.
Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shika mkono majirani zako wawili watatu, waambie unafurahi kuwaona siku ya leo. Wangapi wamefanikiwa kuhudhuria semina hii mwanzo mpaka leo upo? Amen. Wangapi umeanzia katikati mpaka leo upo? Amina. Na wangapi mpaka leo bado haupo? Haleluya. Nimshukuru Mungu kwamba tumekuwa na semina hii leo siku ya 4 na kesho tunahitimisha. Amen. Kama nilivyowaambia siku ya pili ya semina kwamba kawaida ya semina huwa iko hivi, ukianza imeisha. Si unaona tayari imeshaisha hii. Kwa hiyo lakini zimekuwa siku za baraka sana. Amen. Mimi binafsi nimebarikiwa na nimeuona mkono wa Bwana ukiwa mahali hapa. Yake na sadaka. Haleluya. Kwake Yesu nasimama. Shandarabo sekerebayanda. Kwake Yesu nasimama. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Hata nikiitwa hukumuni. Oh yeah. Hata nikiitwa hukumuni. Oh, sina hofu mbele. Haleluya. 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 Weka mikono yako miwili juu, mpe Yesu makofi mazuri sana. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu. Shangwe kwa Bwana Yesu Kristo. Shangwe kwa Yesu Mesia. Sante Yesu wa msalaba. Hallelujah. Amen, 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 amen. Rabashatakaraboshika. Hallelujah. Hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunaangalia mambo ambayo Mungu huyafanya kwenye maisha yetu pale ambapo roho ya neema, roho ya hekima na ufunuo inaposhuka juu ya maisha ya mtu. Amen. Jambo la kwanza tukaona kwamba Mungu hufanya macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Amen. Mbili, hutufanya tujue utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Amina. Tatu, ambayo ndipo tulikaa jana, hutupa kujua ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Na tuliona baraka ya Mungu katika hilo jana. Amen. Na leo nimalizia la nne, kesho tunahitimisha semina. Roho ya hekima na ufunuo inaposhuka juu yetu, hutufanya kutambua kiuhalisia kwamba kanisa na Kristo ni mwili mmoja na roho moja. Haleluya. Hutufanya kutambua kiuhalisia. Kuna ile ya kuongea kichwani na kuna ile ambayo ni maisha, kwamba kanisa na Kristo ni mwili mmoja na roho moja. Amen. Nimesema kuna ile hali ya kufahamu kwa kichwa, kufahamu kichwani, lakini kuna ile hali ya kweli hiyo kuwa ni maisha yako. Mara nyingi nimetoa mfano wa watu wawili. Kuna watu walikuwa wako ndani ya nyumba wanachungulia dirishani, mvua ilikuwa inanyesha. Walipokuwa wanachungulia dirishani, wakawa wanaambiana, I say inanyesha. Sema inanyesha. Wamechungulia kwa dirishani wanasema, I say inanyesha. Na kweli ilikuwa inanyesha. Ndani ya dakika kama 5 wakasikia mlangoni, wakafungua mlango, akaingia jamaa ameloana chepe chepe. Alafu akafanya namna hii, akajipangusa, alafu akasema, I say inanyesha. Kati ya hao wawili nani anayejua kwamba inanyesha? Kuna wale waliochungulia dirishani wakasema, ah, inanyesha. Na kuna aliyeingia akasema, alo, inanyesha. Nani anayejua kwamba inanyesha? Iliyomnyeshea. Kuna kuongea tu kwamba sisi ni mwili wa Kristo, kanisa na Kristo ni mwili mmoja, kwa kuongea. Lakini kuna kuishi maisha hayo ya kuwa mwili mmoja na roho moja na Kristo.
Na yule ambaye amefanya hiyo kuwa maisha yake ni watu wawili tofauti. Kwa sababu kuna mmoja atayaona matendo makuu ya Kristo yanadhihirika kwenye maisha yake, na kuna mwingine atabaki kusema na hakuna kinachotokea kwenye maisha yake. Unakumbuka wale watu wakamwona Paulo akiwaangalia tu pepo namna hii mbio, akiwageukia pepo mbio, na wenyewe wakasema kuna pepo hapa. Wakaingia wote, watoto wa kuhani, watoto wa mchungaji Skewa, wakamwambia pepo, kwa jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo, toka. Ni Yesu yule yule kabisa anayehubiriwa na Paulo, ni Yesu wa mbinguni. Pepo akawaambia, Yesu tunamjua. Kwa wale ambao mnafikiri pepo hawezi kusema Yesu, wanasemaga kabisa yani. Sio Biblia imeandikwa, walisema Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, ninyi ni akina nani? Yaani mkiongea habari ya Yesu, tunamjua, maana tulikuwaga mbinguni tunampigia magoti kabla tujaasi na kutimuliwa. Kabla hatujatumbuliwa tulikuwa mbinguni. Kwa hiyo tunamjua vizuri sana. Na Paulo ni mtu ambaye kweli Kristo anaishi ndani yake, tunamjua. Na nyie mbona tukiwaangalia hatumuoni huyo ambaye mnamuongea mdomoni, ndani yenu hatumuoni. Kumbe hata nguvu za giza zikikutana na mtu ambaye ni mwili mmoja na Kristo na roho moja naye, hata nguvu za giza zinatambua. Ninasema hata nguvu za giza zinatambua. Una uwezo wa kusema amina yenye afya. Hata ufalme wa giza unatambua kwamba tumekutana na kidume, tumekutana na mwanamke wa shoka ambaye Kristo Yesu yuko ndani yake. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Nimesema haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Sisi na Kristo ni mwili mmoja, sisi na Kristo ni roho moja naye. Angalia hiyo Waefeso, tuanze kuangalia hiyo eneo la mwili mmoja. Efeso 1:22b mpaka 23. Efeso 1:22b mpaka 23. Waliobarikiwa waseme amina. Efeso 1:22b 23. Nasema hivi, ngoja nianzie tu pale 22 inapoanzia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake. Ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndio nini? Mwili wake. Sema kanisa ni mwili wa Kristo. Sema kwa afya. Unataka kusema kwa afya tena na wewe? Sema kanisa ni mwili wa Kristo. Mgeukie jirani yako mwambie usinichezee, mimi ni mwili wa Kristo. Nataka niongee kitu kimoja ambacho ndicho halisi, ndicho hali halisi, lakini kuna wengine waga hawajifikirii kuwa hivi. Ni sehemu gani ya mwili wangu ambayo sio mimi? Mtu akikuchana wembe kwenye mguu, unasema amenikata wembe. Husemi mguu wangu umekatwa wembe. Kwamba nini? Ninamshtaki kwa sababu ameudhuru mguu wangu na mguu na malalamiko mengi. Utasema amenikata mimi, kwa sababu wewe unayeongea kichwa na mwili wako ni kitu kimoja. Haleluya. Haleluya. Haijawahi kutokea mdomo unataka kula tumbo liseme simezi. Haijawahi kutokea unataka kwenda uani mikono ikasema nendeni na miguu na kifua, mimi nabaki nimepumzika, nimechoka. Haiwezekani. Ni kitu kimoja. Unifuate vizuri sana.
Hii ndio siri ambayo Paulo anaiongea. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kwamba sio tu kwamba yumo ndani yetu amekaa sehemu fulani kwenye moyo, kuna mahali ana kiti amekaa. Akiingia ndani yako anafanyika mwili, yani wewe anaunganika na mwili wako, anafanyika mwili mmoja na wewe. Na ndio ile ambayo alisema akaae wapi? Ndani yangu na mimi ndani yake. Mtu akiwa ndani yako na wewe ukawa ndani yake. Hivyo nielewa ninachokiongea. Mtu akiwa ndani yako alafu na wewe ukawa ndani yake. Nani yuko ndani, nani yuko nje? Narudia tena ndugu wananchi. Mtu akiwa ndani yako na wewe ukawa ndani yake. Nani yuko ndani, nani yuko nje? Wote wako ndani na wote wako wapi? Kwa lugha nyingine wote ni kitu. Wangapi wamekaa ndani ya Yesu? Wako ndani ya Yesu. Wangapi Yesu yuko ndani yao? Maana yake wewe na Yesu ni mwili. Ndio maana akasema nyie ni viungo kwenye mwili wangu. Maana yake unapotembea namna hii ni Yesu anatembea barabarani. Hivi naongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Hii siri ni muhimu sana ukaijua kwamba popote ulipo wewe Yesu yuko hapo. Wala huna haja ya kuhangaika, uko wapi? Yuko hapo. Na ndio maana alisema niko karibu na wewe kuliko mavazi yako. Mavazi yako kwa nje, yeye yuko ndani na nje. Waefeso 5:22. Waefeso 5:22. Jamani, hii ndio siri. Kuna wengine naongea maneno naona kama vile ni mapya kweli, na wakati siku zote wakati tunayaongea kwa mdomo. Na ndio siri ambayo Paulo anasema tangu vizazi ilikuwa imefichwa, lakini kwetu sisi imefunuliwa. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. 22 nasema hivi, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Wangapi mmeolewa humu ndani? Walioolewa. Nyinyi ni watiifu kweli nyie? Hebu mgeukie mmoja aliyeolewa, hii sura ya utiifu kweli. Tukimwita mume wako kweli atasema mke wangu mtiifu. Wengine hapa hata sura zimeshabadilika kwa kudundwa, maana sio mtiifu. Nakula ngumi kila siku mpaka sura imekaa upande. Sura yako mbona imekaa hivi? Ah, maombi ya muda mrefu, upako. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Unaona Paulo anavyofananisha namna ambavyo muunganiko kati ya mume na mke na Kristo na kanisa. Anasema naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Hapo ndio kwenye mtihani. Katika kila jambo. Kuna wengine wanasema hamna we. Enyi waume 25, wapendeni wake zenu. Wangapi wameoa humu ndani? Walioa. Mnawapenda wake zenu kweli nyie? Hebu mgeukie kidume umwambie wewe, hii shepu ya kupenda kweli. Hivi hiyo sura hiyo kidume aliye jirani yako inaonyesha hata siku moja ishawahi kumwambia mke wake nakupenda. Hebu iangalie vizuri hiyo sura. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kumbe Bwana ukitaka kujua anakupenda, angalia anavyojitoa kwa ajili yako. Hata kama na Unadeka tu wewe. Tuishie hapo kwa sababu sio semina ya ndoa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hebu sema amina. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Hebu sema amina yenye afya. Sisi ni viungo kwenye mwili wa Kristo. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa. Hebu sema siri. Siri hiyo ni kubwa ya mwanaume kuacha baba na mama, kuambatana na mkewe na kuwa mwili mmoja. Ndivyo ambavyo kanisa limekamatana na Kristo na kuwa mwili mmoja na Yesu Kristo. Una uwezo wa kusema amina iliyojaa. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Sema amina iliyojaa. Nimesema sema amina iliyojaa. Kristo na kanisa ni mwili mmoja. Paulo anasema siri hii ni kubwa. Kama mume na mke walivyo mwili mmoja, Paulo anasema ndivyo sisi kanisa ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo ni mwili mmoja na Bwana wetu Yesu. Unapotembea barabarani, unapokaa popote, ni Kristo anatembea, ni Kristo amekaa. Una habari, unapopika pale jikoni ni Kristo Yesu yuko pale anashughulika, eh? Unapofagia ni Kristo Yesu anashughulika pale. Hebu nisikie amina yenye afya. Unapoombea mgonjwa ukibandika mkono, ni Yesu Kristo ameweka mkono juu ya mgonjwa. Na ndio maana huna sababu ya kujivuna unapoombea mtu akapona, kwa sababu sio wewe bali ni Kristo ndani yako. Ni Mungu anayetenda kazi ndani yako. Ukilijua hilo hautapata kiburi wala hautajiinua. Utampa utukufu yeye anayekaa ndani yako, maana ni yeye anayetenda kazi kupitia wewe. Kama unanielewa sema amina iliyojaa. Nataka nikwambie namna hii, kwa nguvu zako za kibinadamu huwezi kutoa pepo, hata yule pepo ambaye ni babu, hata kama pepo ameathirika huwezi ukamtoa. Ni kwa Kristo Yesu. Na ndio maana Paulo akasema nayaweza mambo mangapi? Yote. Katika nani sasa? Yeye anitiaye nguvu. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Nimesema mpe Yesu makofi mazuri sana. Galatia 4:19. Galatia 4:19. Nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Tuchukue sura yake, mfano wake hapa chini ya jua. Amen. Amen. Ni lazima tutambue kwamba viungo vyetu ni viungo vya Kristo. Maana ameumbika kwenye kila kiungo cha kwako ni Kristo. Kwenye mwili wako pote. Mtu mmoja anaitwa Saint Patrick, alikuwa nchi ya Ireland miaka ya zamani sana. Alikuwa ni mtawa wa Kikatoliki, Saint Patrick, Mtakatifu Patrick. Yule bwana alitambua hii ya Kristo ndani yetu. Alitambua hii ya Kristo kuumbika ndani yetu. Akasema hivi, Kristo kila eneo kwenye mwili wangu, Kristo kwenye mikono yangu, Kristo kwenye miguu yangu, Kristo kwenye kichwa changu, Kristo mbele yangu, Kristo nyuma yangu, Kristo kushoto, Kristo kulia, Kristo juu yangu, kila eneo Kristo Yesu. Alipotambua hii siri, Mungu wangu, alianza kufanya ishara na ajabu hazijawahi kutokea. Ameshawahi kufufua wafu waliokufa miezi 6 kaburini, Saint Patrick.
Mfalme wa nchi alimwambia, simwamini Yesu unayemhubiri mpaka nione matendo yake makuu. Akamwambia, unataka kufanyie nini? Nina kijana wangu amefariki wiki mbili, nampenda sana. Au ukimfufua huyu nitamwamini Yesu uliye naye. Saint Patrick akasema, mmemzika wapi? Wakampeleka kwenye kaburi la mtoto wa mfalme. Saint Patrick akasema, fukua kaburi. Wakafukua, wakatoa mwili umeshaharibika. Patrick akaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na watu mahali hapa. Wengine wanashangaa, wewe wiki mbili. Sasa iko namna hii, siku Yesu amerudi, hata waliokufa miaka 2000 tangu Adamu watafufuliwa wasimame mbele zake. Na kama hata hao waliokufa tangu Adamu watafufuka, Yesu huyo huyo atakayewafufua hao ndiye anayekaa ndani yako, anaweza kufufua wengine leo. Hebu mpe Yesu makofi yaliyojaa. Saint Patrick akaombea yule kijana akafufuka. Mfalme wa Ireland akampa Yesu maisha yake. Naongea na watu mahali hapa. Alikuwa anatembea barabarani akamkuta mama mmoja amekaa amemshikilia mtoto wake mdogo mikononi, kamekufa kale katoto. Kameumwa na nyoka mwenye sumu kali sana. Patrick akasikia huruma, akamuuliza mama, nyoka aliyemuuma mwanao yuko wapi? Mama akasema ameingia kwenye hicho kichaka, ni kichaka kubwa hivi. Saint Patrick aliingia mle kichakani, akatoka amemshikilia yule nyoka mkiani, akamning'iniza hivi, akasema, wewe nyoka. Kwanza aliombea yule mtoto akapona, alafu akamgeukia nyoka akasema, wewe nyoka, wewe na jamii zote za nyoka, koboko, swila, pambe, kifutu, chatu, wewe na jamii zako zote na wafukuza kwenye nchi hii, msionekane tena. Magufuli anatumbua wakuu wa mikoa, Saint Patrick alitumbua nyoka. Hivi naongea na watu mahali hapa. Akamwambia nyoka, wewe na wenzako wote nchi nzima na wafukuza kwenye nchi hii. Nyoka walitoweka nchi nzima ya Ireland. Na wanasayansi wanasema, wanahistoria, mpaka leo kwenye nchi ya Ireland hakuna nyoka hata mmoja, maana mtumishi wa Bwana aliwafukuza. Yesu ndani yangu, Yesu kichwani, Yesu mikononi, Yesu miguuni, Yesu kila kona. Ukilitambua hilo, hakuna cha kukubabaisha. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Nasema kama naongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Ukilitambua hilo hautaogopa kwenda chooni. Kuna nguvu za giza, nenda kajisaidie kwa raha zako. Sasa wengine hapa mnanishangaa. Unafikiri ukienda bafuni au chooni Yesu unamwacha chumbani anakusubiria? Hujawahi kuona unaoga umevua nguo zote, katikati ya kuoga ukasikia wimbo wa kuabudu unaimba ndani yako? Nani aliyeuanzisha wakati hauna nguo? Wangapi imeshawahi kuwatokea huko kabisa, unasikia ndani yako wimbo unakuja afu unasikia kabisa haleluya, lakini ukikumbuka namna hii hauna nguo. Kwa taarifa yako, haya makoti au magauni yalikuja kwa sababu mlianguka dhambini, Adamu na mke wake. Zamani walikuwa hawana nguo. Kuna dini moja imeanzishwa sasa hivi inaitwa Turudi Edeni. Mkiingia kanisani mnatundika nguo zote huko, mnarudi Edeni. Kwa hiyo haleluya, amen. Unapoongea unamwakilisha Yesu Kristo. Maana Biblia inasema sisi ni mawakili wa Yesu Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Una uwezo wa kusema amina iliyoshiba. Unapofanya huduma ni Yesu anafanya huduma ndani yako. Usiwe na mashaka ndugu yangu. Ukiitwa kwenda kuombea mgonjwa usitetemeke, maana sio wewe, ni Kristo ndani yako. Ukijua hiyo siri hautaogopa pepo. Utauliza yuko wapi? Huyu hapa. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Maana unajua sio wewe, kuna kidume amekaa ndani Yako. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyoshiba kabisa. Sisi na Kristo ni mwili mmoja. Nasema sisi na Kristo ni mwili mmoja. Ndio maana Paulo akasema yoyote myafanyayo kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa jina la Bwana. Maana yake ni nini? Msifanye wenyewe, fanya kwa jina la yule ambaye umembeba ndani yako. Ni mkuu sana. Kazi yako wewe itakuwa ni kuenjoy tu matokeo ya kile ambacho umekisema. Amen. Musa anawatoa Israeli utumwani Misri, unafika pale baharini wamechanganyikiwa, bahari mbele, milima inawazunguka, Farao anakuja nyuma na mkwala wa majeshi kibao. Waisraeli wanalia, wengine wanasema tupige mawe huyu jamaa, wengine wanasema hapa kuna makaburi Misri. Musa naye akamwambia Mungu, Mungu akamwambia we, usinililie mimi. Umeshawahi kumlilia Mungu na Mungu akamwambia kimya, usinililie mimi? Musa akashangaa, nimlilie nani sasa? Mungu akamwambia namna hii, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kutumia mamlaka ulionayo ndani yako. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Kuna wakati wa kulia mbele za Bwana na kuna wakati wa kumwambia shetani, fyata mkia, ruka kichurachura, 1 2 3, chomoka. Haleluya. Mungu anamwambia Musa, unalia nje ya wakati. Kuna wakati wa kumlilia Mungu sawa, kuna wakati wa kukemea na kuna wakati wa kusimama kwenye neno. Imeandikwa na ninasimama. Ukisema imeandikwa ni upanga wa Roho. Lazima tukue, kanisa la Bwana, lazima tukue. Geukia jirani yako mwambie acha kudeka wewe. Mahali fulani mama mmoja tukamwombea afya yangu muda mrefu kweli, na kila tunavyomwombea hali inazidi kuwa mbaya. Kumbe tukimwombea pepo anatoka, kwa sababu ya kudeka kwake na kujinyong'onyeza yanarudi tena kesho. Naye sakaja siku moja kunitembelea, nikamwambia we, maji afika huyu baba leo, we kaa vizuri. Nikamwambia mwisho leo kujidekeza dekeza hapa. Uliona nguvu za giza zinakuingia, kemea. Umenielewa? Ndio baba. Kumbe una uwezo wa kuchangamka eh? Nenda ujisimamie. Umenisikia? Usilie. Unapodeka ndipo unampa kitu. Unajua mbwa koko akifanya afu atakuchimba mkwala mpaka utajisaidia. Lakini akifanya wewe fanya kama vile inama chini. Wewe mkia unarudi ndani mbio. Shetani ni kama kambwa koko fulani, maana ndani yetu tunaye mfalme Roho. Hebu sema amina moja iliyojaa. Haleluya! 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 Nilienda mahali fulani kwa huduma, nimelala usiku hivi, kakanitembelea kachawi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikasema sikemei. Nililala nimekunja ngumi. Yaani nilisema leo akija Mungu leo sikemei, napiga ngumi za Kiswahili kabisa. Bwana kumbe nikenyewe kana akili, akakuja tena. Niliamka asubuhi nikasema se, maka nimeamka bado ngumi yangu nimeikunja, nimeiandaa kwamba sishirikishi mtu wala nani. Leo nakudunda, maana Paulo anasema heri kutoa kuliko kupokea. Ay, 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 ay. Hebu piga kelele. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu na asifiwe sana. Wangapi ukitoka hapa unaondoka na hasira ya Mungu, unaenda kushughulikia hao wachawi, unaenda kushughulikia hao mapepo. Kama ni wewe nisikie kelele kwa Yesu Masia. Acha kudeka. Mwambie jirani yako acha kudekadeka. Yule dada baada ya wiki moja akaja kunitembelea, amechanua, nakwambia sura imechangamka. Alikuwa haogi, kaoga, nywele kachana, nakwambia mwenyewe. Bwana asifiwe. Shikamoo, nikamwambia marahaba.
Nipe habari. Naambia baba, yani sasa hivi mambo yanaenda hivi, hali yangu ni nzuri. Kumbe baba uliniambia ukweli. Nikamwambia ndio. Sio deka deka hapa. Mamlaka unayo unaikalia unapigwa pigwa vibao ovyo ovyo. Kuna bondia mmoja nilisikia historia yake alipokuwa kijana mdogo kwa mtaani, yani kila mtu ni kumdunda tu. Narudi nyumbani, nini? Wamenipigana leo. Siku moja mama yake akamwambia, wewe si ni mwanaume? Akamwambia, wanaume huwa hawapigwi, wanaume huwa wanapigana. Wanaume oye. Jamaa kesho yake akaenda tena mtaani. Akapita mitaa ile ile wanaomuoniaga. Oya, anambia oya nani? Kuja hapa, nani aje? Jamaa ashaambiwa na mama yake, wanaume huwa wanafanya nini? Huwa hawapigwi. Hata kama akikuzidia na wewe umemwonjeko. Kuanzia hapo mnaheshimiana. Na bahati nzuri Mungu ni mwaminifu kweli. Ameumba mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonge. Lishukuriwe jina la Bwana Yesu. Jamaa alipokuja yule wa kwanza tukajipendekeza, alimpa ngumi moja. Jamaa alienda chini akazimia hapo hapo. Wengine wakasema, eh? Jamaa kaiangalia ngumi akasema, ala, hivi kumbe miaka yote nadundwa wakati mwa. Akaanza kusaka kila mmoja aliyempiga wajuzi wa mwaka jana. Yaani akaandaa na orodha. Anatoa huduma kwa wateja. Anambia blaza, wewe ulinipiga juzi ngumi moja, anazimia. Sasa kila akipiga wakizimia anapelekwa jela. Akitoka anapiga mwingine anazimia anapelekwa jela. Mtu mmoja promoter wa ngumi anaitwa Don King akamtembelea yule kijana baada ya kusikia habari zake, akamwambia, sasa dogo, njoo nikupeleke mahali ambapo utakuwa unawadunda watu wanazimia, alafu unalipwa hela badala ya kufungwa. Ni matumizi sahihi ya nguvu ulizonazo. Akamuingiza kwenye ngumi za kulipwa bondia. Kwa jamaa ikawa kwenye bondia, refa akisema tu box, ngumi moja ti chini. Badala ya kushikwa na polisi anapewa hela. Mungu ametupa nguvu za kushughulika na mapepo. Kama ni kwenye biashara ni kusema hey! Sema, ndio mzee, fyatuka. Wateja ndio kutoka pande zote kuja. Sukari, nunuliwa. Unakaa na sukari mpaka inaota kutu. Iamuru itoke humo dukani. Mafuta, nunuliwa. Unajua neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Ninasema